Karibu MPJ. Leo sasa ninakwenda kukuonesha mfumo bora kabisa wa kuandaa timetable. It is timetable creation software. Nitakupitisha uone preview yake kuanzia mwanzo utakavyofanya registration yako ya shule until the last step, customization na kuprinti timetable yako, either kuprint kama PDF, yani portable document. You're welcome. 0655402558 MPJ Mifumo Mashuleni, we are here to assist you. So first thing first, utakutana na hii dashboard yako ambapo unaweza ukatumia hapa sehemu ya show tutorial kuweza kukupitisha sehemu za hapa na pale kuona namna gani utaanza na kutengeneza hiyo timetable yako. But unaweza ukatumia button hii hapa. Okay. Button hii hapa ya kucreate timetable. Hapa nimesema ni sehemu ambapo utafundishwa namna ya kugenerate timetable yako. And here ni sehemu ya kuanza afresh. But hapa uta input registration ambazo nitakuwa nimekupatia. Kama mimi nimeshasajili MPJ Mifumo Mashuleni, still here also reads the same. Now utakuja hapa create new timetable. Utaandika jina la shule yako. Kwa mfano mimi jina la shule yangu iwe ni Meshack Secondary School. Vile session hiyo hapo, labda kwa siku nina vipindi 10 na nita set bell time hapa, pumziko liwe saa ngapi? Nita add break, nitaipa labda jina tuseme okay, tuseme it is tea break. Okay, tea break, tea break kifupisho chake labda iwe tu break vile, na ianze saa ngapi na iishie saa ngapi, utaseti hapa. Text for printout labda iwe ni black vile, kwa utaset na break position kati ya kipindi cha 5 na hiko hapo, naweza nikaseti hivyo na tayari break yangu itatokea hapa. Huku uta customize muda, utaanza saa ngapi kufundisha kipindi cha kwanza, cha pili, cha tatu na kadhalika mpaka mwisho. Hapo ndipo sehemu una set layout yako, skeleton ya timetable yako ni hapa. From there nenda uka click siku zako za masomo hapa ni 5 automatic. Kama unafundisha hadi Jumamosi, Saturday, wewe ongeza ziwe 6, alafu zitatokea pia kwenye timetable. Na kama nataka uwe na timetable tofauti tofauti kwa baadhi ya weeks, unaweka hapa tiki, itakutengenezea timetable ambayo ni variant. Then next hapa unakuja kuset conditions tofauti tofauti, na kama hakuna kitu unajua then you leave as it is. Sisi huku hatutumii kwa O level, hatutumii kama course wala kwa advance wala kwa msingi, wanatumia kama subject, so we put here subject. Na huku kwingine utaangalia condition, if you don't know leave them as they are, hazita affect chochote. Next time tunapokwenda then forward, tunakutana na hili eneo. Step ya tatu tutasajili subject. Hapo tunataka tusajili, tunakuja hapa new, tunasema tunataka tusajili somo letu ni biology. Biology kifupisho chake iwe bios. Vile naweza nika change color na kadhalika, hivyo naweza nikalipa biology hapo tumeshasajili, na ukigusa utaona sasa unaweza uka edit hilo somo, unaweza uka remove, unaweza uka provide lessons. Biology inafundishwa kwa madarasa gani kama umeshasajili madarasa. Time off ifundishwe mpaka kipindi cha ngapi? Baada ya hapo is okay. Na kumbuka hapa tunasajili masomo yote tulionayo mashuleni, tunasajili pia vipindi vyote kama remedials, tunasajili kama clubs, tunasajili sport and game, vipindi vya dini, religions zitaingia hapa kama subjects ili ziweze kuwa positioned kwenye timetable yetu. Hapa ni sehemu ya kutengeneza madarasa yako. Instead of creating classes, tuta create class streams, class streams hapa. Kwa hiyo nitasajili darasa langu, kwa mfano hii tuseme it is form 1, okay, form 1A. Hiyo form 1A fupisho yake iwe ni FIA, form 1A that is, na hapa iko vizuri, naweka okay. Tayari nitakuta na form 1A. Let's say maybe nataka nisajili new, hii iwe ni form 1B.
Form 1B na kifupisho chake iwe ni FIB here. Design kama hiyo nakuta tayari imeshaingia vizuri kabisa. Utasajili masomo yako yote, I mean streams zako zote hapa. And then utakuja hii sehemu, it is like boring somehow, lakini utarudia ulichokifanya hapa, utarudia na hapa. Hapa tutasajili pia vile vile, tutasema form 1, form 1A iwe ni hilo darasa form 1A na uta strike okay, then utasajili new form 1B, utaweka pale form 1B na hapa itakuwa ni FIB kuweka kwamba hiyo ni form 1B, then okay. Tayari madarasa yetu, mikondo yetu tayari iko hapa, na nimesema hivi kwa sababu ya flexibility ya timetable. Hapa weka the same na hapa ili ikusaidie baadaye. Then njoo usajili walimu hapa. Kwa mfano tuwe tuna mwalimu wetu huyu anaitwa Filipo, maybe anaitwa Filipo Meshak, anaitwa Filipo Meshak. Huyu ni male na contract yake yeye ni permanent, full time. Awe full time. Utaweka na contact zake hapa, title zake, labda huyu ni academic, utaweka pale na mambo mengine na mambo mengine mengi. Kama ni mwalimu wa darasa fulani, mkondo fulani, ukiclick pale. Kama ni mwalimu wa mkondo fulani, utakuja hapa uta click change na utaona tayari ile mikondo tuliyosajili iko hapa kwa shule nzima. Kwa mimi ni mwalimu wa darasa la form 1A, nikigusa tayari iko pale na nitaweka okay. Then baada ya hapo nikisema okay, mimi sasa mfumo utanitaka niingiziwe load yangu, niingiziwe contract yangu. Mimi nafundisha somo gani? Kule tumesajili biology kwa mfano, masomo yetu yote yatatokea hapa. Klasi nafundisha labda form 1A na kwa wiki nina vipindi labda vinne, naweka hapa double, na kama na kipindi kimoja, I mean vitatu, nitaweka hapa double mbili, halafu huku nitaweka single, kwa maana kwamba tayari na vipindi viwili nitajipa, and then nitarudia ile process new, ninafundisha biology darasa lile lile form 1A, halafu ninafundisha kipindi kimoja. Then nikija nikiangalia bios kwa form 1A kuna vipindi vitatokea viwili double na single kimoja, nitasajili hivyo. Labda na form 1B pia ninafundisha biology, so nitakuja nifanye the same biology, nitachagua darasa form 1B, nataka iwe single kwanza, halafu nitakuja nisajili kwa huyu mwalimu tena biology and then darasa B, huyu jamaa atakuwa ana double. Kwa tayari mfumo wangu utakuwa umeshanisajilia vizuri load yangu na nimeshamaliza hapo. Nikishamaliza walimu wote watatokea hapo, umesha distribute load zao. Ukija ukirejea huku utakuta tayari hawa wanafunzi wako na hiyo load na ukiklik darasa fulani linaonekana yule mwalimu anayefundisha kwenye hilo darasa. That is not big task. Baada ya hapo kazi imekwisha. Unaweza ukaenda ukaedit tu zile lessons. Kwa mfano huyu mwalimu pia unaweza ukamlimit asifundishe labda vipindi kuanzia cha 9 kwenda cha 10, labda aishie kipindi cha 6. Kwa mfumo utampangia huku chini tu vipindi vyake. Ukitaka mkomeshe mwalimu akae jioni, wewe tu atatokea hapa jioni, atatokea jioni. Lakini ukitaka kama ni hesabu jioni ifundishiki, limit itokee asubuhi, wanafunzi vipindi vyao vyote vitatokea muda wa asubuhi. Lakini unapo limit, angalia na number of periods, totality ya huyo mwalimu isije ikakosa nafasi ya kuingia sehemu. So it is simple, very simple. Baada ya hapo kazi kusajili subject zote, kusajili mikondo kama madarasa na kusajili tena mikondo. And then hapa unaweza ukaja ukaona this here, unaweza ukaja ukaona iko like this. Haina kitu ambacho nataka nikuonesha hapa ni kuweza kuchange color. Pia unaweza ukachange color, ukasema mimi nataka rangi hapa ndo iko vizuri kwa darasa hilo, litacustomiziwa na kutokea kwa hiyo rangi. From there next Na utaambiwa sasa test timetable yako. Kama kuna wanafunzi wana maombi, unaweza ukaimport hapa request zao kwamba hawataki vipindi saa ngapi saa ngapi saa ngapi hapa, and then njoo test timetable yako. Ikikwambia successful, manake you are good to go to generate new timetable. Uta start timetable generation hapa, na tayari utaona robot wetu yuko very happy. That means the timetable is already created. From there unaweza ukaona hapa sasa ni sisi tumesajili vipindi vimejipanga kama design hii hapa, na huwa hauruhusu collision kabisa mfumo huu, kwa sababu unatumia probability 50,000, na still unaweza ukaja ukatest na ukaregenerate ukagenerate na ukagenerate mpaka utakavyoona. Ukaja ukarudi kwenye skuli hapa ukaona kule taarifa za shule na kubadilisha, ukarudi kwenye classes, classroom teachers, kwenye subjects ukabadilisha huko. Na sasa the best one is to go here, nenda kwenye print preview. Hapa unakuja kucustomize page yako hii, na tayari tumeona tulivyo create pale iko design kama hii. Come here under global section and weka print in color na weka pale let's say timetable for 2024, mkato labda Pangani, okay, let's say Pangani DC school iko design kama hiyo. Heading yoyote unaotaka wewe ukiweka itatokea pale, and still hiyo header yako unaweza ukaibold, unaweza ukabadilisha font na unaweza ukaongeza pia ukubwa wa fonti zako. Kwa mfano okay, like that. Hapo nimeongeza font ya jina la darasa, let's say baki vile. Yes, nataka nije font hizi hizi za huyu jamaa ambaye ni header wetu, niongeze mpaka 5. Yes, itakaa vizuri kabisa design kama hiyo hapo, na tayari timetable yako itakuwa imekaa tayari vizuri kwa ajili ya kuprintiwa. Hii ni timetable for class. Unaweza ukaja ukaona hapa timetable for each teacher. Ni mimi hapa nimeshajiingiza mwenyewe, kwa naweza nikajipa color hapa ili nijione vizuri, na timetable yangu itaonekana vizuri the way nilivyo customize kule. MPJ Mifumo simplifies works for you. Unaweza ukaja ukaona timetable for each subject, summary yake, general timetable, wall posters hizi ukaziweka vizuri, ukaja kwenye global section ukaweka color, ukaona zimekaa safi kabisa. No worry, kama imezidi sana unaweza ukakamata hii na ukavuta kuja huku ukaisqueeze hapa na ikakaa vizuri pia. So it is better to have this system. Kuna wall poster for teachers, inaweza ikaonekana I am alone here kwa sababu nimejisajili mwenyewe, na still ninaweza nika right click kwenye seli yoyote kuweza kucustomize. Labda nataka ni print full name, nataka teachers wangu atokee hapa down, na huyu awe bolded, aongezwe fonts pale, lakini iwe full name. Na tayari mkondo wangu huu hapa, nataka mkondo wangu uongezeke font yake, iwe bolded, na labda nataka pia nibadilishe font style yake iwe labda design kama hiyo hapo. So everything is okay. Kama unavyoona hapa umesha customize kila kitu, mfumo wako unakupa chochote unachokitaka. Then ukitaka kuprint sasa ni rahisi tu, unaweza ukatumia control P ya kawaida kwenye shortcut ya keyboard yako, ama ukatumia hapa kwenye kuprint control P, unaweza ukaprint hiyo timetable yako. Kwa mfano mimi nikisema ni create hii na one way nitaombwa hii kitu iseviwe wapi? Nitasave kwenye desktop. Hena tayari inakuwa imeshaniprintia timetable yangu inaonekana like this. So MPJ Mifumo is very simple, very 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 simple. You're welcome, loves you.